Furahi kupata fursa hii ya kuzungumza nanyi Watanzania kupitia nyinyi wananchi, kupitia media. Leo tuna mambo machache, mambo makubwa matatu. Mambo makubwa tulionayo leo ni matatu. La kwanza ni kuelekea mchezo wetu wa Jumapili, lakini tutazungumzia ishu ya mradi wetu ambao wote mnaufahamu wa usajili wa wanachama, lakini pia tutazungumzia wachezaji ambao tumeongeza katika dirisha dogo. Nianze na hili la wanachama ambalo ndio kubwa. Wote mnafahamu tu katika mradi ule ambao tuliuzindua Dar es Salaam kwa awamu ya kwanza, na so far mradi unakwenda vizuri, wanachama wengi wanajiandikisha kidijitali, na kwa Tanga zoezi hili litafanyika kesho. Kutakuwa na banda maalum la kusajilia watu pale Mkwakwani, na pia siku ya mchezo wetu wa Jumapili. Kama tulivyokuwa tunasema huko nyuma, tunahitaji kuwaweka wanachama wetu kisasa. Tunahitaji kutengeneza database ya club. Tunahitaji tutambuane nani mwanachama wa Yanga. Siku chache zijazo mfumo huu utakwenda mbali zaidi tutakapozindua sasa na usajili wa washabiki wa klabu hii kubwa zaidi Tanzania. Tunawashukuru sana wanachama ambao washajisajili, na tunatoa wito sasa kwa wanachama wetu wa klabu ya wananchi waendelee kujisajili, na kwa Tanga kama nilivyosema, kesho na kesho kutwa ni fursa ya wakazi wa jiji hili lenye historia kubwa kujisajili na kutambulika rasmi. Mitandao yetu ya kijamii itaendelea kutoa elimu na kupitia idara yetu ya habari ili tuweze kujua jinsi gani, kama ambavyo sasa hivi ishafahamika kwa wengi, jinsi gani ya kujisajili. Kwa hiyo tunawashukuru sana wanayanga wa Tanga, na tunaamini kesho wengi watajitokeza kwenye swala la usajili wa wanachama. Jambo la pili ni kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union. Wengi wanaona labda mechi hii ni ya kawaida. Hapana, hii ni mechi ya kawaida kwa maana ya matokeo yanapatikana points 3 ama 1-1. Sisi kwetu hii ni mechi tofauti kidogo. Ni mechi ambayo tumeipa uzito mkubwa, na ndio maana tumekuja mapema. Kwa vyovyote vile, upande wa club, kwa maana ya uongozi wa club, unayo heshima kubwa dhidi ya Coastal Union, club kubwa kongwe, ina historia kubwa kwenye mpira wa nchi hii, na ukiangalia jinsi wanavyocheza wako katika top 5. Kwa vote vile timu yao ni nzuri, ina wachezaji wengi vijana, wana kocha mweledi sana, very professional, na last season walitufunga hapa. Kwa hiyo lazima tuje na respect zote za kucheza away na timu kongwe.
ya Tanga na Tanzania kwa ujumla. Kwa vyovyote vile mechi itakuwa ngumu, haitakuwa mechi nyepesi. Na sisi ni klabu kubwa, hatuwezi kuja Tanga kama underdog, ingawa tunawaheshimu na tunajua tunao wajibu wa kuprove kwamba sisi ni klabu kubwa ambayo ina lengo la kuchukua ubingwa msimu huu. Hatuna namna nyingine yote isipokuwa kushinda ubingwa wa ligi kuu, na lazima tushinde mechi ngumu kama hizi. Wanachama wetu, washabiki wetu wa Tanga, wilaya zake, mikoa ya jirani na hata wale wa Dar es Salaam, tuje kesho kutwa Mkwakwani Stadium tuendeleze pale tulipoishia. Nimefurahi kupata fursa hii ya kuzungumza nanyi Watanzania kupitia nyinyi wananchi, kupitia media. Leo tuna mambo machache, mambo makubwa matatu. Mambo makubwa tulionayo leo ni matatu. La kwanza ni kuelekea mchezo wetu wa Jumapili, lakini tutazungumzia ishu ya mradi wetu ambao wote mnaufahamu wa usajili wa wanachama, lakini pia tutazungumzia wachezaji ambao tumeongeza katika dirisha dogo. Nianze na hili la wanachama ambalo ndio kubwa. Wote mnafahamu tu katika mradi ule ambao tuliuzindua Dar es Salaam kwa awamu ya kwanza, na so far mradi unakwenda vizuri. Wanachama wengi wanajiandikisha kidijitali, na kwa Tanga zoezi hili litafanyika kesho. Kutakuwa na banda maalum la kusajilia watu pale Mkwakwani, na pia siku ya mchezo wetu wa Jumapili. Kama tulivyokuwa tunasema huko nyuma, tunahitaji kuwaweka wanachama wetu kisasa. Tunahitaji kutengeneza database ya club. Tunahitaji tutambuane nani mwanachama wa Yanga. Siku chache zijazo mfumo huu utakwenda mbali zaidi tutakapozindua sasa na usajili wa washabiki wa klabu hii kubwa zaidi Tanzania. Tunawashukuru sana wanachama ambao washajisajili, na tunatoa wito sasa kwa wanachama wetu wa klabu ya wananchi waendelee kujisajili.